Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, dada yetu Injinia Zena, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Zanzibar, Mheshimiwa Alhaj Profesa Asad, kaka yetu, Mheshimiwa Shadrack, mwenyekiti wa Chama cha Madaktari Tanzania, Mheshimiwa kijana wetu Kheri Kibera, mwenyekiti wa alumni hii, pamoja na wasaidizi wake, vijana wote, wageni waalikwa, wakuu wa mashule, waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimamishwa mbele yenu kwa minajili ya kusema maneno machache, kisha niweze kumkaribisha Profesa Asad ili aweze kuzungumza nanyi. Katika chochote ambacho nataka kukisema, kwanza kabisa kuwashukuru wageni wetu wote. Tunakushukuru sana dada yetu Injinia Zena kwa kutuitikia. Tunajua ya kuwa leo ni Jumapili, kwa majukumu mengi ulionayo, na isitoshe umetokea, umevuka bahari, hakika umetuthamini na umeonyesha upendo na unyenyekevu wa hali ya juu. Tunakushukuru sana, tunamwomba Allah akuweke, akulinde na akupe kila la kheri. Ni mara chache sana kuona viongozi waliopo serikalini kujishusha na kuwa ni watu wa kawaida na kuitikia wito tena wa vijana wadogo kama nyinyi ambao ni wanafunzi katika level mbalimbali. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru Alhaj Profesa Asad ambaye Waarabu wanapenda kusema qalu ata'rifuna alfata qulna na'am wa hal yakhfa alqamar. Maana yake msemo huu anapenda kuutumia kwa mtu maarufu sana. Wanapenda kusema ya kuwa je, unamjua fulani? Jawabu ni kwamba hivi mwezi unaweza kujificha? Profesa Asad ni miongoni mwa Waislamu ambao tunajifakharisha kwa uwepo wake. Na zamani tulikuwa tunaambiwa hatujasoma, Si ndivyo Waislamu? Lakini naona siku hizi kauli ya Waislamu hatujasoma hatuisikii tena. Kwa sababu ukigeuka kulia utaona Engineer Zena msomi, ukiangalia kushoto Profesa Asad msomi, wote Waislamu. Na hapa nimetoa mifano kwa wawili, lakini wako wengi sana Waislamu waliopiga hatua katika elimu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu awabariki, awalinde na awajalie waweze kutumikia umma wao wa Kiislamu na jamii yetu ya Kitanzania pia. Profesa Asad hivi karibuni ametoka hija, na mimi najua mtu akitoka hija ukiwa kule husikii machovu ya hija, lakini ukirudi ndo kile kimbembe utaanza kukihisi. Lakini ameamua kutuitikia na amekubali ombi letu. Tunakushukuru sana Profesa, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini tumia fursa hii pia kumshukuru Daktari Dr. Shadrack kwa nafasi yake yeye kuwa ni rais wa chama cha madaktari Tanzania, ingawa amesema mwezi wa 9 muda wake unamaliza, lakini bado ni rais tu. Mnasemaje ndugu zangu? Kwa hiyo kwa nafasi yake hakusema kwamba mambo gani haya bana, lakini ametuitikia. Tunakushukuru sana dokta. Baada ya kutoa shukrani hizi, Niwaambie viongozi ambao mko meza kuu, taasisi ya Al Hikma Foundation ilianza kama madrasa ya kuhifadhisha Qur'ani mnamo mwaka 1998. Na alhamdulillah, matunda ya kuhifadhisha Qur'ani tukufu, mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Tunaona mwaka huu tulikuwa katika mashindano ya 22, yani mwaka wetu wa 22 tangia tumeanza kuandaa mashindano makubwa kabisa Qur'ani tukufu, ambayo tunayaita mashindano ya Afrika, lakini ulimwengu unakubaliana kuwa haya ni mashindano hayajawahi kutokea katika dunia yetu isipokuwa yanatokea katika nchi yetu ya Tanzania. Alhamdulillah, baadaye tukaandaa kitengo cha Nasar na mpaka sasa hivi tuna Nasar, tuna primary, tuna sekondari ya wasichana na tuna sekondari ya wavulana, na tuna malengo ya kusogea zaidi ya hapo. Alhamdulillah, sasa hivi tunaamua kujiwekeza katika sekta ya afya. Dr. Shadrack, pale Mombeanga tunajenga hospitali yenye foundation ya ghorofa 9. Kwa hiyo tutakuhitaji siku yoyote, angalau hata kwa ushauri mambo yakikamilika. Na vijana msiogope, hasa wadogo zangu, wanangu wa kike. Dokta hapa kaamua kidogo atishatisha maiti na nini na nini. Na si lazima maiti binadamu, hata panya buku unaweza kumchukua kwa mchanja, si ndio bwana? Kwa hiyo nataka msomee, muje mfanye kazi katika hospitali ya Al-Hikma. Tuseme inshallah. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni maalum, leo ni siku nyingine ya kihistoria kwa taasisi ya Al Hikma Foundation na vituo vyake vyote, kwani tunajifaharisha kwa vijana wetu wawili ambao foundation walionayo katika elimu imetokana na taasisi ya Al Hikma. Wawili hawa kuingia katika top 10 Tanzania nzima. Tunaye binti anaitwa Asia Rashid Ali ambaye alikuwa ameingia katika 10 bora masomo ya biashara Tanzania nzima na alishika nafasi ya 7. Kwa hiyo hii ni fahari kwetu sisi watu wa Al-Hikma, mtoto ambaye alipitia kwetu, alipatia kwetu msingi, leo katika matokeo ya form 6 amekuwa ni mwanafunzi wa 7 katika 10 bora katika masomo ya biashara. Nadhani kwa kusherehekea kwake yeye ameamua kusafiri kabisa, ameenda kupumzika nje ya nchi kwa taarifa nilionayo, lakini mamake mzazi yupo. Ningelipenda asimame tukamuona mamake mzazi, mama mzazi wa Asia Rashid Ali. Taarifa nilionayo mama yupo. Yupo jamani? Mashaallah, hongera sana mama Asia. Tuzo yake itapokelewa na mama yake leo. Lakini pia tunaye kijana wetu mwingine aliyeingia katika 10 bora au top 10 Tanzania nzima katika masomo ya science. Ni kijana wa kiume. Alhamdulillah, mmetutendea haki. Wa kike huku kaburuza kama mnavyosemaga na wa kiume huku kaburuza kama mnavyosemaga. Amekuwa ni mwanafunzi wa 8 katika 10 bora Tanzania nzima katika masomo magumu kabisa, masomo ya science. Naye si mwingine ni Zafrullah Abdurrahman Ame. Naomba asimame tumuone kijana. Dokta ndio aliyekuuliza maswali. Kwa hiyo ni daktari mtarajiwa huyo. Tuseme mashallah. Mashallah, tabarakallah ni maneno yanayotumika kumkinga mtu usije ukampiga na kijicho chako, kwa sababu mwanadamu unaweza ukawa na kijicho bila kujijua. Kwa hiyo ukimuona mtu fulani kafanya vizuri, basi sema masha Allah tabarakallah, na automatical atakuwa amepata hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na pengine shari zako kama binadamu. Mwisho kabisa, vijana tunawashukuru sana kwa kuitikia, ingawa wingi wenu si huu ambao tunaujua. Na mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti alikuombeni wewe na mgeni maalum Kutokana na title zenu na namna Allah alivyowajalia mna network, mkipata fursa yoyote ndani na nje ya nchi, kuna watu wanataka kusaidia vijana wa Kitanzania kuwaendeleza kielimu, basi wamekuombeni muwakumbuke. Na mimi nasisitiza hapo hapo, katika watu wa kwanza ambao naomba muwakumbuke ni hawa vijana wetu wa Al Hikma Alumni. Kijana wetu Kheri alisema kwamba alitaja habari ya ofisi, lakini amesahau kwamba mimi nimeshawapa ofisi. Labda aone Temeke pengine labda ni kijijini sana, anahitaji ofisi ya mjini. Lakini pia nimeona mashallah akajiongeza kaomba eneo ili baadaye wajenge, jambo jema inshallah, kama una uwezo nalo utawasaidia. Baada ya kusema hayo, Profesa Asad, naomba kwa heshima na taadhima nikunyanyue ili uzungumze na vijana wako, wana hamu sana na wewe, lakini naomba msiniangushe. Profesa, nataka kidogo mumuulize maswali muondoke mkiwa mmefaidika. Karibu sana Profesa.